Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa timu ya kikosi cha taifa cha Simba Sport Club kutokea Tanzania wakiwa sambamba na wachezaji wa Al Ahly, lakini kwa mbali namuona Mo Dewji pamoja na rais wa FIFA Infantino. Kwa mbali pia namuona Arsene Wenger pamoja na Try Again ambaye huyu ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sport Club, na habari hii inasema sio kinyonge, sio kinyonge African Football League, Simba Sport Club yalazimishwa sare ya goli 2-2 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Shughuli iliyobakia ni kwenda kule katika uwanja nyumbani kuweza kupata matokeo ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata ya michuano hii ya AFL. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tajiri awaahidi Master Simba bilioni, Rais Mwinyi ashuhudia. Huku Premier League leo hii Jumamosi, Chelsea kuweza kukipiga dhidi ya Arsenal majira ya saa 1 kamili za usiku katika uwanja wa Stamford Bridge. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mo Dewji afunguka mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, mashabiki wa Simba wamlilia kocha Robertino kwa sababu anazozifanya, lakini pia jinsi ambavyo timu inapata matokeo. Wasema kuna wakati ambao wanafeli, lakini pia walalamika kuhusu baadhi ya wachezaji kutoanza kwenye mchezo kama vile Moses Phiri. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti, sisi tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa sambamba na huyu ni mchezaji wa kikosi cha Al Ahly, namuona hapa ni Kibu Dennis pamoja na wachezaji wa Al Ahly, na habari hii inasema historia andikwa Tanzania, historia andikwa Tanzania ya uzinduzi wa michuano mpya AFL, watu maarufu wa soka washuhudia Simba vs Al Ahly ya haijaisha mpaka isha. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aandaa mbinu mpya za kuweza kuimaliza Azam FC, huku Casemiro kuikosa Sheffield. Katika ukurasa 9 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo hapo jana dhidi ya timu ya Al Ahly katika ufunguzi wa mechi ya AFL, na habari hii inasema Simba dhidi ya Al Ahly zaidi ya mechi, Simba dhidi ya Al Ahly hii ni zaidi ya mechi, huku Mwana FA kufungua maonesho ya wasanii wa ufundi. FIFA CAF wakubali soka la Tanzania. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Robertino akalia kutikavu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga. Kuna habari picha hapo ikionyesha baadhi ya wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mbali namuona huyu ni kocha wa kikosi cha Azam FC yupo Mo Salah, lakini pia wapo viongozi wa Simba pamoja na viongozi wa FIFA, pasipo kumsahau huyu ni Arsene Wenger. Na habari hii inasema Simba yaikosa kosa Al Ahly wa Arabu waambulia sare goli 2-2 kwa Mkapa, huku Mo Salah atuma ujumbe mzito mauaji ya Gaza. Alikiba fungua uwanja wa Taifa. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kocha mkuu wa Azam FC awataka wachezaji kuweza kuonyesha kiwango. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pamoja na Al Ahly, na habari hii inasema bahati yao Simba dhidi ya Al Ahly zatoka sare ya mabao 2-2, bahati yao. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Infantino pamoja na rais wa heshima wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba akiwa sambamba na Arsene Wenger. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Rais Dr. Samia Motsepe wateta kuelekea AFCON. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wajasiriamali walivyopiga fedha katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Chelsea vs Arsenal leo hii majira ya saa 1 kamili na nusu za usiku ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Kibu Dennis, mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo kocha Gamondi na baadhi ya wachezaji wa kikosi cha Simba pamoja na Al Ahly. Na habari hii inasema Simba dhidi ya Al Ahly yatoka goli 2-2 ya Mburia Sale, huko Simba ikipambana kiume kuweza kupambana na miamba hii ya soka kutokea hapa barani Afrika. Na kocha Gamondi wametupania lakini tutawapiga. Kocha Gamondi afunguka, wametupania lakini tutawapiga. Ni mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona Fabrice Ngoma, lakini pia kwa mbali namuona mchezaji huyu Kibu Dennis, lakini pia yupo Aishi Salma Luna pamoja na Arsene Wenger, pasipo kuwasahau wachezaji wengine ambao waliweza kupiga picha na Arsene Wenger. Na habari hii inasema bahati yao Simba Sport Club 2 Al Ahly 2, wachezaji wa Simba walivyojiachia na Arsene Wenger katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali ya muungano wa Tanzania, lakini pia wapo baadhi ya watu ambao wameweza kupata.